Bana, mara baada ya kuweza kuhairishwa kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo baina ya Simba Sport Club na Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, wananchi wao hawakuamini kabisa kile kitu ambacho kilikuwa kinaweza kutokea kwamba mechi hiyo haitakuwepo. Sasa mara baada ya kuweza kutolewa kwa taarifa hiyo kwamba hakutokuwa na mchezo huo wa dabi ya Kariakoo pale Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Young Africans kupitia msemaji wao Ally Kamwe aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ikifika saa 1 kamili au saa 11 majira ya jioni, basi wao wataingia kwa Mkapa kama kawaida. Na walipofika muda, basi waliingia dimba la Benjamin Mkapa pale kwa ajili ya kuweza kushuhudia mechi hiyo. Sasa leo pia wameweza kuonekana katika viwanja vya Bunju wakiwafuata Young Africa, wakiwafuata watani wao wa Simba kwa ajili ya kuweza kukichapa. Lakini pia makamu rais wa Young Africans Mzia Arafati Haji jana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale aliweza kusema atakuwa mtu wa mwisho kama Yanga ataweza kucheza game nyingine tofauti na siku ambayo ilikuwa imepangwa, jambo ambalo limeonekana kama anachochea ugomvi fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe Simba walishindwa kuingia kufanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku na walinzi, lakini pia inasemekana ni manager wa uwanja huo hakuwaruhusu aweze kuingia kufanya mazoezi katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Jambo hilo ndio liweza kupelekea mchezo hata wa Simba na Yanga usiweze kuchezwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wengi waliamini kwamba Simba mle hawaende kucheza mpira, by the way watakuwa wana jambo lingine, lakini pia hawakufuata taratibu ambazo zilitakiwa waweze kuzifanya ili kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya mazoezi pale katika muda sahihi kwa utaratibu maalum ambazo sasa Arafati Haji anakuambia atakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga atacheza mchezo mwingine licha ya jana kuweza kukataa. Engineer Hersi hajafunguka mpaka sasa hivi, tuendelee kusubiri. Mimi naitwa Chris, tuendelee kuenjoy pia.